Neema Andrew Mwang'onda ni mshiriki wa shindano la Mama Lishe mwaka 2024 hapa Mbagala Zakhem, na shindano letu la leo lilikuwa la mapishi ya chapati. Kwa kweli nipende kumshukuru Mungu kwanza kwa kunijalia afya. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi, ushindani ulikuwa ni mkubwa, tumepambana na hatimaye nimefanikiwa kuibuka mshindi wa kwanza katika pishi la leo la chapati. Tulifika changamoto kidogo, washiriki tulikuwa ni wengi zaidi ya watu 250 na wote tulikuwa tunajaribu kuwania nafasi hiyo moja. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwahi asubuhi vizuri, tukapitia kwenye hatua za usaili, tukachukua fomu, tukapewa namba. Baada ya hapo tukapitia kwa majaji ambao walituuliza maswali na kukagua vifaa tulivyobeba. Baada ya mchakato huo tukachaguliwa watu 10 ambao waliona kwamba tunaweza kufaa kushiriki katika mchakato mzima wa pishi. Pili kwanza ni kujiamini. Kujiamini, lakini pia kitu cha pili kilikuwa ni ubunifu. Katika mchakato huu wa leo wa kupika chapati, nimefanikiwa kutengeneza aina 4 za chapati. Chapati ya kawaida, kuna chapati ya pili nimepika ya karoti, chapati ya tatu nimepika ya viazi, na chapati aina ya 4 nimepika ya mboga mboga. Lakini pia tukumbuke zoezi lote hilo tumelifanya ndani ya lisaa moja. Kwa hiyo nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, nimepika chapati za aina zote 4 na nimefanikiwa na zilikuwa vizuri. Kwa hiyo nawashukuru majaji pia kwa kuona ubora uliopo katika kitu nilichokifanya na ubunifu ambao. Nataka kuwa mpishi bora, ni bora upate ujuzi. Na hapa ninavyoongea sasa hivi mimi bado ni mwanafunzi, sijamaliza hata kozi, ndio nimeingia darasani. Lakini nilitiwa moyo, nikaona nina nafasi ya kushiriki, nikaja kushiriki. Wanakufundisha kujiamini, kupika kwa viwango, lakini pia kupika kwa ubora. Ndicho ambacho wanakifanya Flora. Na wanawake wasife moyo. Kuna wengine wameshiriki sehemu nyingi, na kwa mfano mimi hapa leo ni mara ya kwanza imetokea nafasi hii, nimeshinda, nashukuru Mungu. Lakini wasife moyo, watakaposikia mashindano mengine waende kushiriki, lakini pia tuendelee kuwa wabunifu, tutengeneze vilivyo bora, tunaweza kuvutia wateja zaidi, na ni nafasi pia kushiriki katika mashindano kama haya, ni nafasi pia ya kujitangaza. Mimi niwashukuru sana East Africa Radio, asante pia washiriki wenzangu, asanteni pia kwa ushindi niliopata na wadhamini wetu wengine.
Pia Amani Mushi ni mwalimu wa fani ya upishi katika chuo cha ufundi VETA Chang'ombe.
Ndio maana unaona wanaingia wanatoka. Baba uko sawa? Baba wangu. Wewe ndio mke wangu uko hapa, wewe unaijua.
Tumeshiriki leo kwenye hili kongamano la akina mama lishe
Baba wewe uko vizuri.
kwa sababu VETA ni mojawapo ya wadhamini wa hili shiriki wa hili kongamano.
Nipishe Unajua ameinama mwanangu ananitisha.
Pia tumefadhili kongamano kwa sababu mama lishe ni mojawapo ya fani ambazo tunaziendesha pale chuoni kwetu.
Unaona angalia. Hata kwa nini? Tena angalia kwa hizo unajua baba wako angalia nishatumia humu keti. Haya. Cheche.
Chuo cha VETA ni chuo cha serikali, ni chuo ambacho kinafahamika mahali pote.
Kaka. Ehe.
Katika kila mkoa wa Tanzania kuna chuo cha VETA.
Besha huyo. Unaiona? Unaiona vizuri.
Chuo cha VETA ni chuo kinachofundisha ufundi stadi wa fani mbalimbali.
Hivi una miaka mingapi? Mama yangu ana miaka 18, ila mtoto anadharau. Kuja pale mama. Miaka 18 kakaa na mama zake hapa.
Pamoja na yote hayo, pia tuna short kozi fupi fupi ambazo zinaendeshwa VETA nyingi, kwa mfano uendeshaji wa mitambo, ufundi wa ujenzi,
Bibi kakaa na dada zake. Sijui wengine bibi zake. Ila mama yule pale kakaa bibi yake mama. Hamna mtoto wangu kondoa. Yote kuja kwenye mwingine poa basi wengine wale jamani.
ikiwepo hotel management, mama lishe.
Natoka mwanzo aujua hauna
Ndio maana tuko mahali hapa kuwafadhili hawa mama lishe ili pia kuweza kuwatambua zaidi na pia waweze, kwa sababu mama lishe ni watu ambao wanahusika na watu wengi sana.
tulivu nyumba yako. Maana tena sielewi ni ya nani nani. Haya ninavuta nione.
Kazi nyingi tunazozifanya
Yule anakuambia yule bana kwa yule anakuambia.
madirekta, watu wote wanaofanya biashara mbalimbali lazima wana uhusiano na mama lishe, kwa sababu unapokuwa sehemu ya kazi, muda wa chakula lazima utaenda kula kwa mama lishe.
Twende. Jibu la nani? Hali ya kusudi. Una pesa. Anakwambia hana pesa, sisi naona haoni pesa zake.
Kwa hiyo sisi tunawafundisha mama lishe namna ya kuboresha vile vyakula vyao, namna ya kupika vyakula kwa ustadi, namna ya kutumia usafi na kuweza kuhudumia mtu katika hali bora.
Uchumi. Twende kazi ya biashara. Mbadilika jamani. Watakuwa kama kidole tena. Jamani.
Kwa hiyo tumefika hapa leo ili kuwahamasisha mama lishe wengine kuhusu swala la kusoma.
Yako vizuri kweli bwana. Nini kaka hamna.
Hii fani atakuwa hata atakayeshinda leo atakuwa anajua kupika chapati, lakini mbali ya chapati kuna vitu vingine zaidi na kuna ufundi mwingine zaidi.
Unajua haya. Mimi tena maana pale sijui sahani ya nani hivyo, ya nani sijui. Yaani hapo tunagusa hivyo. Pia tunagusa hivyo. Haya twende. Huu ni umevile.
Na mbali ya kuwa na huo ufundi, kuna namna ambayo akipitia VETA atapata cheti kitakachomfanya yeye atambulike na awe na confidence zaidi.
Umevile na ng'ombe. Tuone. Vipi? Anasema natoka. Watatu Sawa, mtaalamu.
Cheti, ukipata cheti kwenye fani yako itakusaidia hata kuboresha zile kazi zako kutoka mahali pamoja, mahali sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu watu wengine wanaweza wakataka kukupa kazi, lakini kule kwenye kazi kuna ushindani, watu wanapeleka vyeti, sema tunahitaji mtu mwenye cheti cha mapishi aje tunani.
Unasikiliza nini mama yako huna? Au hujasikiliza? Kwa hiyo umekasirika sana. Ah, uko vizuri. Basi nakuja kujuza sasa. Unajua bila kujuza. Haya bwana. Nyo. Hata dalili mimi nimetia nyo.
Sasa unapokuwa na kile cheti tayari kimekusaidia, kimekupa sifa kubwa na kuweza kutangaza mahali pengine popote.
Na uzuri Ah, wamaliza. Ah, ngoja maliza na pressure.
Kwa hiyo sisi tunawashauri sana mamalishe wakaribie VETA kwa ajili ya kujisomesha na kupata ujuzi zaidi na zaidi na hata kupata kuinua cheti.
Ngoja maliza na pressure. Ngoja maliza na pressure. Eh, vipi? Hiyo namba iliyoandikishwa hapo ndio hela inaingia humo. Angalia, unajua? Yaani hii namba hii yalipa namba.
Kwa mamalishe, VETA inasaidia sana kwa sababu mamalishe anapokuwa amesoma, kama nilivyosoma kwamba itamsaidia hata kujitangaza zaidi.
Sasa kujalia vipi sema wewe kwanza Mungu anyooshe. Sema wewe Mungu anakusikiliza na muomba nini naenda anakukupa. Ah, niambie shilingi ngapi inaingia kwenye lipa namba hiyo?
Na katika mashindano haya VETA wamejitoa kumsaidia na kumwendeleza yule mshindi namba 3.
Ah, ni mashaka na Mungu. Au unaona mdogo. Hapo mwangalie vizuri hii mashaka anajitetea mwenyewe amejikadiria.
Mshindi atakayekuwa namba 3 katika wilaya zote atapata mafunzo haya ya upishi wa zaidi.
Pesa pa oho. Mungu kataka na kuangalia ukitia kicheko itaingia kicheko huko kwenye namba hiyo. Namba hiyo.
Sifa za kuweza kujiunga
Anakwambia 600,000 inaingia kwenye namba yake ilipo namba ya Airtel Money.
ni yule mtu kujua kusoma na kuandika, kwa sababu fani za VETA zinafundishwa kwa vitendo zaidi.
Oya, mwangalieni. Haya, sasa tena basi muulize mama kwenye namba yake ya lipa namba inaingia kiasi gani, ajitabie shilingi ngapi inaingia.
Kwa hiyo hashindwi mtu kufahamu, hata wengine wanakuwa wajui hata kuzungumza kunini, lakini kwa vitendo anajifunza na anatenda.
Filipo Mushi ni mkurugenzi wa kampuni ya Mwendapole Real Estate Company Limited, kampuni inayojihusisha na uuzaji wa viwanja na mashamba. Huu ni msimu wa tatu ninashiriki kwenye hili shindano la mamalishe ambalo limeandaliwa na East Africa Radio na East Africa TV, na niliguswa kuingia kwenye kuwa mdhamini kwenye hili shindano la mamalishe baada ya kuona kwamba wanaohusika ni mamalishe, ni mama zetu, ni dada zetu ambao wanahangaika kwa ajili ya kutafuta kipato, na tunatambua thamani yao huku mtaani na jinsi ambavyo walivyo msaada mkubwa kwenye familia, wakina mama wanavyohangaika, wanavyopambana. Kwa na sisi kama Mwendapole tukakaa tukaona ya kwamba ngoja na sisi tuwe sehemu ya kuwatia moyo na kuwaonyesha ya kwamba jamii inatambua thamani yao na kitu ambacho wanachokifanya kwenye jamii ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tukaingia, na huu ni msimu wa tatu. Msimu wa kwanza tulikuwa tunatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza, lakini msimu wa pili kuingia tukawa tunatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza na wa pili ambao ni kiwanja. Na huu msimu wa tatu tumetoa kiwanja kwa mshindi wa kwanza na wa pili. Na kiwanja tunacho hapa, ninatoa kiwanja chenye thamani ya shilingi milioni 2 kwa mshindi wa kwanza na wa pili. Lakini kwenye huu msimu wa ili shindano ninatoa punguzo kwa sababu niliona kwamba sitaweza kuwapa wote ambao wanashiriki hii zawadi ya viwanja. Kwa hiyo ndio maana kama kampuni tukasema sasa tuwasaidieje hao mama zetu. Kwa hiyo tukaona ya kwamba tuwape punguzo la 50%, kwamba badala ya kulipia kiwanja shilingi milioni 2 alipie shilingi milioni 1. Na hiyo milioni 1 atalipa kidogo kidogo ndani ya mwaka mzima, au kama hataweza kwa mwaka mzima tutamuongeza muda alipe hata zaidi ya mwaka. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilitufanya na tuliguswa kama kampuni, kwa sababu tunajua ardhi ni maisha, na tukajua ya kwamba ni ngumu mamalishe anayekusanya 500, 2000, 3000 mpaka kuja kupata milioni 2 ya kununua kiwanja. Tukaona ya kwamba na sisi tuwe ni sehemu ya kuwapongeza na ni sehemu ya kuwasaidia katika kazi zao. La kuwasaidia wakina mama, ukiangalia wakina mama sasa hivi wana majukumu mengi, asilimia kubwa wanabeba majukumu ya familia. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kile cha kusema kwamba eti mwanamke haruhusiwi kumiliki ardhi, kwa sababu niliona kwamba wateja wangu 75% au 80% ni wanawake, ni wakina mama, wakina dada, mabinti ndio wanaokuja kununua viwanja. Kwa hiyo ile dhana ya zamani ya kwamba mwanamke haruhusiwi kumiliki ardhi, hiyo dhana iondoke sasa hivi, na ndio maana tunawatia moyo ili tunapotoa zawadi namna hii, ili kuhamasisha na wanawake wengine kwamba wajue kwamba swala la kumiliki ardhi sio swala la mwanaume tu, kwamba sasa hivi ni swala la wote. Na kama tunavyoona kwamba swala migogoro ya mirathi ya nini imekuwa ni mingi, wanawake, mwanaume akitangulia kuondoka, anayepata shida Ni mwanamke ndiye, ni mama ndiye anayepata shida na watoto. Lakini mama kama anajua kwamba hata mimi nina uwezo wa kununua ardhi, kwamba maana yake ananunua ardhi, anaandika jina lake. Kwa hiyo hata likitokea la kutokea, hakuna ambaye atamsumbua kwa sababu ni jasho lake, anajua prosesi zote za kumiliki ardhi. Kwa ndio maana tunawahamasisha wakina mama waingie kwenye kumiliki ardhi, sio kwamba tu afikiri kwamba anayeruhusiwa kumiliki au kununua ardhi ni baba au.